Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mwalimu Naye Anataka. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo mke wa Mwalimu Joseph alikuwa anaenda kumfumania mume wake na mfanyakazi wake wa ndani. Ni pale ambapo mlango uligongwa na kumbe mke wake alishasikia wakati mume wake anagonga mlango wa nyumba yao, na akasikia mlango ukifunguliwa na kufungwa tena, lakini hakumwona mume wake akiingia chumbani. Na ndipo alipoamua kuinuka kutoka kitandani na kwenda kumtazama mume wake amepatwa na nini. Na alipofika pale sebuleni hakuona mtu. Zaidi akaanza kusikia sauti za miguno ya binti wake wa kazi kama anakula mua ikitokea jikoni. Na ndipo alipoamua kwenda kushuhudia kinachotokea huko jikoni. Je, nini kiliendelea? Basi ungana nami nitakujuza mengi hasa kuhusiana na Eric, Mwalimu Sara, Eva, Mwalimu Komba pamoja na huyu Mwalimu Joseph ambao wanaonekana kukutana katika anga za mapenzi, huyu akimtaka huyu na huyu akimtaka yule. Lakini nani mwisho wa siku atakuwa na nani? Majibu yote utayapata ndani ya simulizi hii, Mwalimu Naye Anataka. Nikukumbushe tu mtunzi wa simulizi hii ni Edgar Mbogo na unampata kupitia 0717 924 403. Mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix na unatupata kupitia 0677 062 012. Lakini simulizi unaipata yote kabisa sasa hivi ndani ya SMix app, lakini pia utaipata kwa kupitia Simulizi Mix YouTube channel. Na nakumbusha tu kwamba sasa hivi SMix app inatoa simulizi nyingi bure kabisa, na hata ikiwepo hii utakuta sehemu nyingi sana ziko free ndani ya SMix app. Lakini pia ipo simulizi inayokwenda kwa jina la Mama Mwenye Nyumba, itapatikana free kabisa ndani ya SMix app, yani mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kama huna SMix app unachelewa sana, kwa sababu mambo mazuri yatakuwa yanapatikana ndani ya SMix app. Tuendelee na simulizi hapa inayokwenda kwa jina Mwalimu Naye Anataka. Hapo mke wa Mwalimu Joseph alitembea kwa kunyemelea kufuata mlango wa jikoni ambao ulikuwa wazi, na kila aliposogelea ndivyo alivyozidi kusikia sauti za miguno zikiongezeka. Na baada ya kukaribia mlango wa jikoni, mke wa Mwalimu Joseph aliweza kushuhudia tukio ambalo liliulipua moyo wake na kutamani kuzimia. Maana alimuona yule binti mpya wa kazi akiwa ameinama akishikilia meza, huku mume wake akiwa nyuma yake akimuingizia dudu, akimpampu ndani nje kwa fujo sana. Yule binti ambaye alionekana kusikia utamu wa dudu alionekana kuzungusha kiuno taratibu kumsaidia Bwana Joseph kufaidi kitumbua. Na hapo mke wa Mwalimu Joseph akawavamia na kumkamata yule binti wa kazi, kisha akaanza kumshushia kipigo, huku Bwana Joseph akikurupuka na kukimbilia chumbani akiacha mwenzie akipokea kipigo. Licha ya kumtimua yule binti na kumalizana na mume wake kwa kumsamehe, lakini amani ilizidi kupungua ndani ya nyumba hii na kusababisha Bwana Joseph kitumbua cha mke wake akione wakati anapobadilisha nguo tu. Zaidi ya hapo, mke wake ilifikia hatua ya kulala huku amevaa kikaptula cha jinsi. Mume wake kupewa kitumbua ni mpaka mke apende, na kwa muda wa miaka miwili amepewa mara tano tu, mara mbili ikiwa ni siku ya Christmas. Siku hiyo Bwana Joseph alikuwa ameshikwa na hasira kali sana, sio kwa sababu ya kutomkuta mke wake nyumbani, hapana, ni kwa sababu ile mwanafunzi aliyemwona anaongea na Mwalimu Sara huku Mwalimu Sara akichekesha chekesha. Ngoja niende mtaani kwao, pengine nikambahatisha, aliwaza Mwalimu Joseph akipanga kwenda mtaani kwa kina Mwalimu Sara kumvizia, pengine ikawa bahati yake akampata na kumpoza machungu, maana alichoka kudanda wanawake ovyo ovyo. Mwalimu Joseph alijiandaa haraka na kutoka zake akipishana na watoto wake waliokuwa wanaingia nyumbani hapo kutokea shuleni, na safari ya kuelekea mitaa ya Mahenge ikaanza. Mida hiyo Amina alikuwa ameshamaliza kuosha vyombo vilivyokuwa vimetumiwa na ndugu zake, yaani dada yake na mama yake na mamake mdogo, kuanzia asubuhi mpaka mchana, ongeza na vile alivyovitumia kulia chakula baada ya kutoka shuleni. Na sasa alikuwa njiani akielekea kina Eva ambapo alimkuta akiwa dukani. Yaani mami niache hapa niuze. Yeye ameenda mjini kununua sukari ya dukani. Aliongea Eva kwa sauti ya kunungunika, maana aliona atachelewa kwenda zimani moto kuangalia mazoezi ambayo yalitokea kumvutia tokea jana. Atawahi tu, mama yako akienda mjini wagachelewi, aliongea Amina ambaye alikaa pale dukani kumsubiri mama yake na Eva. Yaani hapa nimetunza 400 zangu. Kesho natumia 200 na kesho kutwa natumia 200. Kunywa chai na vitumbua nipate nguvu ya kuchimba mashimo.
Aliongea Eva ambaye alikuwa na imani kuwa atatumia siku mbili kuchimba mashimo yote 8. Na imani Eric atakusaidia, hawezi kuacha uchimbe peke yako. Amina alimpa moyo mwenzake. Huko nako Eric alikuwa anaingia kwenye saluni ya mama yake. Kwanza alikutana na matabasamu ya mabinti watatu ambao ni wafanyakazi kwenye saluni hiyo kubwa sana ya mama yake. Pia Eric alikutana na macho ya wanawake karibu wote waliokuwa mle ndani, wengi wao wakiwa ni wateja wakitengeneza nywele zao. Karibu kaka Eric, alikaribisha msichana mmoja kati ya wale wafanyakazi wa saluni huku akimwacha mteja na kusogelea mlangoni aliposimama Eric. Hadija, hebu mseti mteja. Ilikuwa ni sauti ya mama mmoja makamo hivi alimwambia yule msichana ambaye alirudi kwa mteja wake huku wenzio wakimcheka kwa dhihaka. Hujambo Eric, alisalimia yule mama. Sijambo, shikamoo shangazi, alisalimia Eric. Baada ya kusalimiana na yule mama aliyemuita shangazi, Eric alimkabidhi lile boksi kisha akaaga na kuondoka zake akikatiza mitaa ya soko kuu kuelekea uwanja wa Zimani Moto. Lakini wakati anakatiza mitaa ya soko kuu, ghafla, hujambo mwanangu, alishtushwa Eric na sauti ya mama akimsalimia. Aligeuka ili kuhakikisha kama ni yeye ndiye aliyesalimiwa, maana salamu hii ni kama inaenda kwa mtu aliyekuwa anafahamiana. Alimuona mama wa makamo sio sana akiwa anamtazama akija kwake mbio mbio, huku ameachia tabasamu ni kama anamfahamu. Si jambo, shikamoo, alisalimia Eric kwa sauti iliyojaa nidhamu ya hali ya juu, huku akijaribu kuvuta picha kuwa aliwahi kumwona wapi yule mama, maana ni kweli ile sura haikuwa ngeni machoni mwake. Marhaba mwanangu, nyumbani hawajambo, alisema yule mama huku akimtazama Eric utazani ni mtu wa karibu sana ambaye anafahamiana naye kwa muda mrefu. Hawajambo, alijibu Eric kwa kifupi akihisi labda yule mama amemfananisha. Sijui unanikumbuka mwanangu, aliuliza yule mama, na hapo Eric akaona ndio nafasi ya kumtambua huyu mama, maana alikuwa anashindwa kuuliza akihofia kuonekana na dharau. Labda ungenikumbusha mama, maana, alisema Eric huku akicheka cheka. Oh, jamani, umenisahau. Mimi ni yule mama wa jana kule Zimani Moto, alijitambulisha yule mama. Oh, samahani mama, nimekukumbuka sasa, aliongea Eric huku akicheka kidogo sambamba na yule mama ambaye naye alicheka kidogo. Usijali mwanangu, najua jana ilikuwa ni muda mfupi sana. Na imani ukiniona tena utanikumbuka. Sitoweza kukusahau mama yangu. Kuna lolote naweza kukusaidia? Maana naelekea mazoezini mara moja, aliongea Eric akionyesha sura ya uchangamfu. Oh, samahani mwanangu, kumbe nakuchelewesha eh. Nilikuwa nataka kushukuru tu mwanangu kwa msaada ulionipatia jana, alisema yule mama akionyesha kushukuru kutoka ndani ya moyo wake. Usijali mama yangu, huu ni wajibu wetu si vijana. Sijui unaelekea wapi, aliuliza Eric akimtazama yule mama ambaye licha ya kuonekana kuzidiwa na mihangaiko ya maisha, lakini uzuri wa mwili na sura yake havikupotea. Nilikuwa naelekea kwenye stendi ya daladala, nilipokuona nikauacha mzigo wangu pale ili nikukimbilie, aliongea yule mama akionyesha mfuko mmoja mkubwa wa kilo 50 ukiwa chini kama hatua 20 kutoka waliposimama. Kiukweli Eric aliona thamani yake mbele ya yule mama kwa heshima aliyopewa na yule mama. Okay, wacha nikusindikize kwenye kituo cha daladala, alisema Eric huku akiufuata ule mzigo ambao yule mama alikuwa ameuweka chini, huku yule mama akimfuata nyuma. Alipofikia ule mzigo akamkabidhi yule mama mpira wake naye akajitwisha ule mfuko ambao ulikuwa na kilo 50 za sukari. Ah, ningekuwa na mtoto wa kiume ningejidai sana, aliongea yule mama kwa sauti ambayo ilionyesha wazi kuwa kweli aliona umuhimu wa kuwa na mtoto wa kiume. Kwa hiyo mama, una mtoto wa kike pekee? Aliuliza Eric huku wakielekea kwenye kituo cha daladala. Ninaye mmoja tu, na nadhani wazazi wako wanajivunia kuwa na wewe, sababu sijawahi kuona kijana mwenye tabia nzuri kama wewe, aliongea yule mama kwa sauti ya upole iliyojaa umakini wa hali ya juu. Eti mama, unajivunia kuwa na mtoto wa kike? Aliuliza Eric ambaye kimoyomoyo aliwaza kuwa kama huyu mama yupo hivi, basi mwanae atakuwa ni mzuri zaidi. Najivunia sana kuwa na mtoto wa kike. Hajawahi kunifanya nimchukie wala niumie kwa tabia zake. Ni mpole na mtulivu na ni msikivu sana, aliongea yule mama kwa sauti iliyojaa hisia za upendo juu ya mwanae. Okay, hongera sana mama. Msalimia dada yangu, alisema Eric wakati alikuwa ameshafika kwenye kituo cha daladala na Eric ameshapakiza mzigo kwenye gari la kwenda Mfaranyaki. Nitamsalimia. Pengine kuna siku tutembelee nyumbani na utakutana na dada yako, alisema mama yule huku akiingia kwenye daladala. Eric naye akashika njia kwenda uwanjani. Saa 11 za jioni, mama na mama Eric walikuwa bado chumbani wamelala hoi baada ya kumaliza kupeana dudu.
Sijui utazeeka lini wewe. Yaani kila siku unakuja na mitindo mipya, alisema mama huyu kijana kwa sauti ya kivivu, huku wote wakiachia kicheko cha uvivu. Wewe mwenyewe hujajiona? Yaani sije kujilaumu kuoa. Kila siku unazidi kuwa mtamu, alisifia baba Eric. Wakacheka tena kama mwanzo. Mara wakasikia lango la chumbani kwao kigongwa. Baba, baba, hatuendi kumtazama kaka uwanjani? Ilikuwa ni sauti ya Agnes mtoto wao wa kike, na hapo wote wakatazama ukutani kwenye saa kubwa iliyokuwa imebandikwa ukutani mwa chumba hicho. Tumeshachelewa mwanangu, tutaenda kesho, alijibu mama Eric huku akiamka kutoka kitandani na kuelekea bafuni, yani bafu la mle mle ndani ya chumba. Huku baba Eric akimsindikiza kwa macho akiutazama msambwanda wa mke wake ambao ulikuwa unaonekana kwa wazi kabisa kwa jinsi ulivyokuwa unatikisika. Alitazama mpaka mke wake alipopotelea bafuni, akaiona dudu yake ikinyanyuka na kuhitaji tena kitumbua. Mara ikasikika sauti ya kumwagika kwa mkojo ambayo ilidumu kwa sekunde kadhaa, kisha akasikia maji yakimwagika, kisha mke wake akatoka bafuni na kumwona mume wake akiwa amesimamisha dudu. We mzee wewe, bado nataka tena? Aliuliza huyu mama kijana kwa sauti ya chini yenye mshangao, huku akimsogelea mume wake pale alipolala chali na kuishika dudu iliyokuwa bado imesimama. Akaichezea kidogo, kisha akapanda juu ya mume wake na kuchuchuma akimweka mume wake katikati, kisha akaikamata dudu na kuilengesha kwenye kitumbua chake, kisha akaikaria taratibu na dudu ikazama yote, na yule mama kijana akiwa amekaa juu ya mumewe kama amekalia kibao cha kunia nazi, kisha akaanza kuzungusha kiuno kwa ufundi wa hali ya juu. Saa 11:30 ndo mida ambayo Eva na rafiki yake Amina walikuwa wanaingia uwanjani zimani moto. Wakaenda pale walipokuwa wamekaa jana kwenye jukwaa la uwanja wa basket. Walimuona Eric akiendelea kucheza mpira huo wa kikapu kwa ustadi mkubwa sana. Mbona yo Casto simuoni? Aliuliza Eva huku akiangaza huku na huku kama wangemwona Casto ambaye aliahidiana na Amina wakutane mara hapa ili amwambie kitu muhimu sana. Sijui atakuwa bado hajatoka tuition, maana si unajua anajiandaa na mitihani wa taifa, aliongea Amina akijipa moyo. Lakini Eva, inakubidi uwe makini sana. Kama ulimwambia kwamba una jambo la muhimu la kumwambia alafu anashindwa kutumia muda mfupi tu kuonana na wewe. Eva alionyesha mashaka juu ya kutokuonekana kwa Casto mara pale. Waliendelea kujadiliana juu ya swala lile huku akiendelea kutazama mpira wa kikapu. Anaonekana Eric akidribble mpira huku akipiga chenga wapinzani wake na kuipatia ushindi wa vikapu vingi timu yake. Eva anaonekana kuendelea kufurahia mchezo ule ambao siku za nyuma hakuwa anaufurahia mchezo huo. Waliuangalia mpira huo mpaka mida ya saa 12:30 ambapo waliamua kuondoka zao, wakiacha wakina Eric wanamalizia kucheza mpira. Leo wazazi wake hawajamfuata, aliongea Eva, na wakati wanatembea taratibu kuelekea mtaani kwao ambapo ilikuwa ni lazima wapite kwa kina Eva ndipo Amina aende nyumbani kwao ambako ni mbele ya mtaa wa kina Eva. Naona hawajafika, labda wamebana na kazi, alijibu Amina ambaye alianza kushangaa tabia ya Eva kumzungumzia sana Eric kutoka jana, lakini alishindwa kuhoji. Ila inaonyesha wanapendana sana, aliongea Eva wakati akiendelea kutembea kwa haraka haraka, maana muda ulikuwa umeenda sana, na hiyo ni mbaya sana kwa Amina, maana angepokea kipigo kutoka mama yake wa kambo. Ni kweli wanapendana sana, si uliona jana? Aliuliza Amina akitamani kuuliza kitu. Hivi Eva, Eric ashawahi kutongoza? Amina aliamua kuuliza. Hapana, hajawahi. Kwa nini unaniuliza hivyo? Aliongea Eva huku akionekana kulishangaa swala la rafiki yake. Okay, labda nikuulize kitu. Akikutongoza utamjibu nini? Aliuliza Amina huku akijichekesha, na hapo Eva akasimama na kumtazama Amina ambaye naye alisimama na kumtazama rafiki yake Eva ambaye alimuona anamtazama huku sura yake ikiwa imelainika kwa tabasamu hafifu. Kwani alikwambia kwamba ananipenda? Aliuliza Eva kwa sauti ya chini kidogo ili mama yake asisikie, maana walikuwa karibu na duka la nyumbani kwao kwa kina Eva. Hapana, nauliza tu, maana Joyce navyo akataaga, aliongea Amina, na wote wakacheka kidogo, ikiwa ni mara ya kwanza kwa Eva kucheka tokea jana. Sijui nitamjibuje, alisema Eva, kisha wakaagana na kisha Amina akashika njia ya kwenda kwao. Eva akaingia ndani na kupitiliza upande wa dukani. Bora umerudi kwa dukani nikapike, alisema mama Eva huku akipishana mlangoni na mwanae. Tena nimekumbuka, unasalimiana na kaka yako, alisema mama Eva huku akisimama. Kaka nani? Kwani mimi nina kaka? Aliuliza Eva akionyesha mshangao kweli kweli.
Mwanangu, ndugu sio kuzaliwa au muwe na ukoo mmoja. Undugu ni kuelewana na kusaidiana, alisema Mama Eva huku akianza kumsimulia mwanae juu ya kijana aliyemsaidia jana alipokuwa ametolewa maneno machafu na kijana mbeba mizigo kwenye soko la mchele, akimweleza jinsi yule kijana alivyo na umri sawa na mwanae Eva, alivyopambana na yule kijana mtukutu mbeba mizigo kwa mkokoteni na jinsi alivyombebea mzigo na kumpelekea kwenye gari na kumlipia nauli. Pia akamsimulia jinsi ilivyokuwa leo. Bahati mbaya sikumjua hata jina lake yule kijana. Yaani wazazi wake wamempa malezi mazuri sana. Huko nako Mwalimu Joseph akiwa amekaa kwenye baa moja iliyopo nje ya majengo ya makumbusho ya mashujaa wa Majimaji, muda wote macho yake yalikuwa upande wa njia kutokea kwa kina Mwalimu Sara, akitegemea kumuona mwalimu huyo akipita hata kwa bahati mbaya ili amuungie. Na ni kweli mida ya saa 1 kasoro Mwalimu Joseph alimuona Mwalimu Sara akiwa amevalia gauni moja jepesi sana, ilikuwa likimuonesha jinsi alivyoumbika vizuri, hasa sehemu yake ya makalio yake makubwa, akienda na kusimama kwenye usawa uzio wa ofisi za idara ya maji. Hapo Mwalimu Joseph ambaye pombe ilikuwa imeshaanza kumkolea akatabasamu huku akijiinua kutoka kwenye kiti na kumfuata Mwalimu Sara aliyekuwa amesimama umbali wa mita 200 hivi kutoka aliposimama yeye. Lakini wakati anamkaribia akashangaa kumuona yule mwanafunzi mgeni akija na kusimama alipokuwa amesimama Mwalimu Sara. Kiukweli alimuona kama shetani alikuja kumvurugia bahati yake. Mwalimu Joseph aliweza kuwaona wawili wale wakiongea huku nyuso zao zikiwa zimechanua kwa tabasamu. Kwa hiyo nasemaje Eric, utaenda nyumbani kwetu kapaone? Mwalimu Joseph aliweza kumsikia Mwalimu Sara akiongea huku akimtazama yule mwanafunzi mgeni, wote wakiwa wameachia tabasamu. Oh, mwalimu, naona upo na huyu mwanafunzi mtukutu, aliongea Mwalimu Joseph akiwa ameshawafikia na wote wakashtuka na kumtazama Mwalimu Joseph. Huyu mzimu ameibukia wapi tena? Aliwaza Mwalimu Sara akionyesha kutopendezwa na ujio wa mwalimu mwenzie. Kauli hiyo haikumpendeza Eric, japo alijua ameshakoruzana na mwalimu huyu leo hii wakiwa shuleni. Akakaa kimya akimtazama Mwalimu Joseph. Ndio bwana, nimekutana na mwanafunzi wangu hapa, aliongea Mwalimu Sara huku akilazimisha tabasamu, na wakati moyoni mwake alichukizwa na ujio wa mwalimu huyo. Sasa mwalimu, naona nikupatie mzigo wako, mimi niwahi nyumbani, aliongea Eric kwa akitoa fedha kwenye begi lake kisha akamkabidhi Mwalimu Sara huku Mwalimu Joseph akishuhudia. Mwalimu Sara akazikagua na kuziona zimetimia 15,000. Asante sana Eric. Kwa hiyo umekataa kwenda nyumbani kwetu? Aliongea Mwalimu Sara akionyesha kuwa alihitaji mwanafunzi huyu amtembelee nyumbani kwao, sijui alikuwa anahitaji nini. Utanielekeza kesho mwalimu, ili nije Jumamosi, naona katikati ya wiki muda unakuwa mdogo sana, alishauri Eric, na ushauri wake ukakubaliwa na Mwalimu Sara. Na hapo Eric aliaga na kuondoka zake, akiwacha walimu wake wakimtazama. Niambie Sara, sasa inakuwaje? Aliongea Mwalimu Joseph kwa sauti iliyoonyesha wazi kuwa amelewa pombe. Kuhusu nini? Aliongea Mwalimu Sara akionyesha wazi hakupenda kusimama na Mwalimu Joseph mahala pale. Ah, Sara, ina maana bado hujanikubalia tu? Aliuliza Mwalimu Joseph akimsogelea Sara na kumshika mkono, lakini Mwalimu Sara akaupapatua mkono wake kutoka kwenye mkono wa Mwalimu Joseph na kumtazama kwa hasira. Naomba usinizoe kiasi hicho. Tena kuanzia leo iwe mwanzo mwisho. Sikutaki. Yalikuwa ni maneno makali yaliyojaa hasira na chuki kutoka kwa mwalimu mrembo sana Sara, na kumfanya Mwalimu Joseph ashangae pasipo kuamini anachokisikia kutoka kwa Mwalimu Sara. Eti oh, upo na mwanafunzi mtukutu, ili iweje sasa? Ili iweje kumsimanga mtoto wa watu? Aliongea tena Mwalimu Sara kisha akaondoka zake akimwacha Mwalimu Joseph amesimama akimtazama mwalimu mwenzake. Sasa unachukia wakati mwanafunzi anaonekana ni mkorofi? Au ana mambo ya asili hao? Maana nimeona akimkabidhi fedha nyingi sana. Ni kweli kwa kipindi hicho cha mwaka 1998 15,000 pengine uliweza kuwa ni mshahara wa mwalimu wa kimo cha chini. Sasa ngoja yule mwanafunzi kesho atanielewa tu, aliwaza Mwalimu Joseph huku akimtazama Mwalimu Sara ambaye alikuwa anazidi kutokomea. Amina naye alipofika nyumbani alipokelewa na masimango ya hali ya juu kwa kuchelewa kurudi. Au kwa sababu yako hayupo, si ndio? Ndio maana tuletea jeuri. Yaani unarudi saa 1:30 nyumbani? Ilikuwa ni sauti ya mama yake wa kambo. Dada, nilikwambia umwambie shemeji ampeleke tu kwa mama yake huko Masasi, alishauri mama mdogo wake wa kambo. Yaani babake ni mbishi sana tokea alipomng'ania huyu mshenzi, alimalizia mama wa kambo kwa kofi zito lililotua usoni mwa Amina na kufuatiwa na kilio cha chini chini akihofia kutoa sauti kali, maana jirani zao wangejua kuwa ameadhibiwa. Amina alikimbilia chumbani ambako hakumaliza hata dakika 10 akaitwa aanze kuandaa chakula. Ole wako uchelewe tena kurudi, ilikuwa ni sauti ya dadake wa kambo, na hayo ndio alikuwa maisha ya Amina akiwa nyumbani kwao.
Lakini usingeligundua hayo ukiwa nje ya nyumbani kwao. Ungezani kuwa ni msichana anayeishi kwa amani na starehe nyumbani kwao. Hivi mama, unamkumbuka yule mwalimu niliyekuambia ananichapa sana fimbo? Aliuliza Eva wakati yupo na mama yake wanapata chakula cha jioni. Ndiyo, nakumbuka. Na leo amekuchapa tena? Aliuliza mama Eva. Amenipa adhabu ya kuchimba mashimo 8. Mimi na mvulana mmoja hivi ni mgeni darasani kwetu. Aliongea Eva kwa sauti ya kudeka kwa mama yake. Mashimo 8 ya kazi gani? Aliuliza mama Eva kwa sauti ya mshangao. Ya kupandia migomba, alijibu Eva na kuendelea. Eti kosa lenyewe sio la kwangu, na yule mvulana alilala darasani. Kwa sababu nakaa naye karibu ndio mwalimu akataka kutuchapa fimbo wote. Eva alimsimulia mama yake jinsi ilivyokuwa darasani na jinsi Eliki alivyokataa kuadhibiwa endapo Eva naye ataadhibiwa, sababu kosa halikuwa la kwake. Ndio mkwe nini huyo? Aliuliza mama Eva huku akicheka cheka. Mama, mimi sitaki bwana, alisema Eva huku akichekesha mbele ya mama yake. Maana sijawahi ona mwanafunzi mwenye moyo kama huo. Basi huyo ni rafiki mzuri. Kauli hiyo ya mama yake ilimfanya Eva atabasamie chini. Mimi sitaki marafiki wa wavulana. Tukirudi upande wa Eric, alifika nyumbani kwao saa 2 usiku akiwa ameikwepa kidogo sana mvua iliyokuwa ikianza kunyesha. Eric alipitiliza chumbani kwake ambako alitoka baada ya nusu saa akiwa ameshaoga kabisa, akiwakuta baba na mama yake na mdogo wake Agnes wakiwa wanaanza kupata chakula cha usiku. Baada ya kusalimia akajiunga nao na kuanza kupata chakula hicho cha jioni. Vipi, ulifikisha mzigo saruni? Aliuliza baba yake. Ndiyo, niliufikisha, alijibu Eric huku akiendelea na makuraji. Kaka, kesho unisubiri twende wote uwanjani. Maana wakina baba leo wamekataa kunipeleka, alisema Agnes, na wazazi wao wakatazamana na kutabasamia chini. Kaka yako anaenda kwa miguu, tena huku anakimbia. Sasa wewe utaweza? Aliuliza mama Eric. Sasa nyie si mmekataa kunipeleka uwanjani, alalamika Agnes. Sawa mwanangu, kesho nitakupeleka eh? Aliongea baba Eric na malalamiko ya Agnes yakaishia hapo. Na baada ya kumaliza kula, Eric alitulia na kuanza kutazama filamu moja matata sana kipindi hiko ya Tarzan iliyotengenezwa huko nchini India mwaka 1985. Yaani huyu jamaa siku nikimwona ameshika daftari anajisomea nitampatia zawadi kubwa sana. Baba Eric alimnongoneza mke wake na wote wakacheka sana. Mwalimu Joseph aliingia nyumbani kwake mida ya saa 6 usiku akiwa amelowa chapa chapa, maana mvua ilikuwa ni kubwa sana. Mwalimu Joseph mpaka anafika nyumbani alikuwa ameshateleza na kuanguka mara kadhaa. Licha ya usumbufu aliyoupata usiku, lakini bado alimpania sana yule mwanafunzi mtukutu aliyemkuta na Mwalimu Sara. Yaani nitamtandika huyu mtoto mpaka Mwalimu Sara ajutie kunikataa. Maneno hayo yalikuwa kama wimbo mdomoni mwa Mwalimu Joseph, akirudia rudia njia nzima mpaka alipofika nyumbani kwake na kuingia ndani akitumia funguo aliyokuwa nayo, maana siku hizi kila mmoja anatembea na funguo yake. Hapo kimya kimya, bila kumsumbua mke wake wala kuoga, alivua nguo zake na kujitupia kitandani, huku mke wake akijiinua na kugeukia upande wa miguuni. Wakalala mzungu wa nne, na huo ni utaratibu mpya baada ya mke wake kushindwa kuvumilia harufu ya pombe na sigara. J4 Jumanne asubuhi, Eva aliingia shuleni mapema kama kawaida yake akiwa na rafiki yake Amina. Leo Eva hakuambiwa begi lake la daftari kama mwenzie Amina, walisimama nje ya eneo la madarasa. Jani, jitahidi umweleze, na unajua siku zinazidi kusogea na yenyewe inazidi kuwa kubwa, aliongea Eva akimsisitiza mwenzie. Lazima leo nimwambie, lakini sijui kama atakuwa na hiyo hela ya kutolea, aliongea Amina akiwa ana wasiwasi na uwezo wa kifedha wa mtu aliyempatia ujauzito. Ataweza tu, yeye si mwanaume, alisema Eva, kisha akageukia upande wa majengo ya ofisi. Naona store imefunguliwa, nisindikize kwanza nikachukua vifaa vya kuchimbia mashimo, alisema Eva, kisha wote wakaelekea store ambako hawakukaa muda mrefu, wakawa wameshachukua jembe, sururu na koleo, wakisaidiana kubeba na kutoka navyo kuelekea kwenye shamba la shule ambalo lipo nyuma kidogo ya eneo la majengo ya shule, likipakana na msitu mkubwa uliokatizwa na mto mkubwa wa Luhawasi. Wakati Eva na Amina wakiwa wanatoka store, Mwalimu Komba naye alikuwa ndio anaingia. Akaona Eva na Amina wakiwa wanazunguka nyuma ya majengo ya shule wakiwa na vifaa vyao mikononi. Akajichekea kidogo. Ole wake Amina msaidie, nitamtandika viboko mpaka ajikojolea hadharani, alijisemea Mwalimu Komba ambaye alikuwa anaamini kuwa yule mwanafunzi mgeni mtukutu hatofanya ile adhabu ya kuchimba mashimo na kwamba ile kazi ni ya Eva peke yake. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, atakubali mwenyewe, aliwaza Mwalimu Komba.
au kipanga, huku akifungua ofisi yake na kuingia ndani. Saa 1:30 walimu na wanafunzi walikuwa wameshakuwa wengi sana pale shuleni. Wanafunzi walikuwa wanamalizia kufanya usafi wa maeneo ya shule na madarasa. Mwalimu Joseph naye alikuwa ameshafika pale pale shuleni akitanguliwa dakika 5 na Mwalimu Sara ambaye alikuwa ametulia ofisini kwake akifanya maandalizi ya kipindi chake cha asubuhi kwenye darasa la kidato cha pili. Mwalimu Jose aliingia ofisini na kumkuta mwalimu huyo akiwa busy, akayakumbuka maneno ya jana usiku kuwa sikutaki. Mwalimu huyu ambaye pombe ilikuwa bado haijaisha vizuri kichwani mwake akazidi kupandwa na hasira. Ikasikia kengele ya wanafunzi kuingia darasani na wanafunzi wakaonekana kukimbilia madarasani. Mwalimu Joseph akatoka nje ya ofisi akiwa na fimbo mkononi mwake huku akiwa ameshikwa na hasira za wazi wazi kabisa, kiasi cha kwamba hata walimu wenzie walimshangaa mle ofisini, akiwemo Mwalimu Sara. Kama una hasira si upasuke, alijisemea Mwalimu Sara pasipo kujua kinachoenda kutokea. Huko nako Mwalimu Komba Kipanga alichukua kitabu chake cha history pamoja na bakora yake akatoka nje ya ofisi. Akashika uelekeo wa nyuma ya majengo ya shule ambako Eva na Amina walielekea kwa lengo la kwenda kumfumania Amina akimsaidia Eva. Kwa bahati mbaya akapishana na Amina kutoka upande anakoelekea yeye. Wewe, hebu tangulia kitabu changu, nakuja darasani sasa hivi, aliongea Mwalimu Komba ambaye alikuwa ana kipindi darasa la kidato cha tatu. Amina akiwa ameshaanza kushikwa na uoga akapokea kile kitabu na kuanza kuondoka. We Amina, hebu subiri kwanza, aliongea Mwalimu Komba na kumsogelea Amina. Hivi Amina, kwa nini rafiki yako anakubali apate shida kiasi hiki? Aliongea Mwalimu Komba kwa sauti ya upole. Lakini mwalimu, wewe mwenyewe ndio unayempatia shida, aliongea Amina kwa sauti ya kutetemeka. Ndiyo, kwa sababu hataki kunielewa. Hebu jaribu kumuelewesha, eh? Sawa, aliongea Mwalimu Komba. Kisha Amina akaelekea darasani na mwalimu akazunguka nyuma ya majengo ya shule. Akamwona Eva akianza kuchimba shimo la kwanza, na kila alipotupa jembe akatikisika baadhi ya sehemu zake za mwili kuanzia makalio mpaka kifua. Mwalimu Komba alisimama akimtazama mwanafunzi huyu kwa dakika kadhaa, akishuhudia jinsi mtoto wa watu alivyoumbika. Tena ukichukulia kwa sasa alikuwa amevua shati lake la shule na kubakia na t-shirt jepesi sana kilichombana vizuri sana sehemu za kifua na tumbo lake. Hivyo mtoto, kwa nini uhangaike hivi? Eva alishtuka kusikia sauti ya Mwalimu Komba, kwani muda wote alijua yuko peke yake. Eva akaacha kuchimba na kugeuka akamtazama Mwalimu Komba ambaye alikuwa ametabasamu, tabasamu lililomchukiza sana Eva ambaye alimtazama kidogo mwalimu kisha akaendelea na kazi yake. Mtoto mzuri unahangaika na mashimo, aliongea tena Mwalimu Komba kwa sauti ya kejeli iliyomchukiza Eva na kumjaza hasira. Wala haina gharama kuliko kutoa mwili wangu kwa mtu nisiyempenda. Maneno hayo yalimuingia Mwalimu Komba ambaye aliamua kuondoka zake. Mwalimu Joseph naye baada ya kutoka ofisini akaelekea darasa la kidato cha tatu. Akamuulizia mwanafunzi mgeni ambaye hata jina hakuwa anamjua. Akaambiwa kuwa mwanafunzi huyo amezuiliwa kuingia darasani, amepewa adhabu na Mwalimu Komba. Na hapo Mwalimu Joseph akatoka humo darasani na kuelekea ofisini kwa Mwalimu Komba kwenda kuhakikisha kama ni kweli na kama ni kweli anafanyia wapi hiyo adhabu ili akamwadabishe. Mlangoni alipishana na mwanafunzi Amina akiingia darasani, na wakati Mwalimu Joseph anaelekea ofisini kwa Mwalimu Komba akamwona mwalimu huyo akitokea nyuma ya majengo ya shule akionekana kuvurugwa na jambo kichwani mwake. Mwalimu, nilikuwa nakufuata wewe, aliongea Mwalimu Joseph huku akijichekesha. Okay, kuna usalama kweli? Naona mbio mbio, aliongea Mwalimu Komba akizuga kujichekesha. Kuna mwanafunzi mmoja hivi mtukutu wa form 3, ninamtafuta nimtandike fimbo. Sasa nasikia kwamba umempatia adhabu, nataka nikamwadabishe huko huko, aliongea Mwalimu Joseph na wote wakacheka. Bado hajafika, ila ukimpata na mimi nitakusaidia, aliongea Mwalimu Komba ambaye naye alianza kumchukia mwanafunzi huyu kwa kumdhalilisha mbele ya darasa zima la kidato cha tatu. Wakati walimu hao wanapanga ya kwao, kumbe Eric naye ndo kwanza alikuwa anaingia shuleni hapo baada ya kushuka kwenye gari na baba yake akiwa amechelewa shuleni kwa kupitiwa na usingizi kutokana na kuchelewa kulala kwa ajili ya kuangalia filamu ya Tarzan. Eneo lote la shule lilikuwa kimya sana, wanafunzi wote walikuwa darasani. Walimu wachache walionekana pale nje wakielekea madarasani kufundisha, na mmoja wao alikuwa ni Mwalimu Sara ambaye alimuona Eric akiingia pale shuleni. Yule pale, wewe mwanafunzi, ndio unaingia shuleni saa hizi? Ilikuwa ni sauti ya Mwalimu Joseph, na Mwalimu Sara aliweza kuwaona walimu wawili, yani Komba na Joseph, wakimsogelea Eric kwa haraka sana. Na kabla hajaanza kujitetea walianza kumtandika fimbo usiochagua sehemu ya kutua, huku wakimshambulia kwa maneno.
Shenzi kabisa, unajifanya mtukutu sio? Sasa umekutana na watukutu wenzako. Mshenzi kabisa wewe. Mwalimu Sara hakuweza kuangalia zaidi, akarudi ofisini huku akisikia kelele za walimu na vishindo vya viboko visivyokuwa na idadi ambavyo viliwastua wanafunzi wote waliokuwa madarasani na kuwafanya wachungulie madirishani. Eric hakuwa na ujanja, maana kila alipojaribu kujitetea alikutana na kiboko, mara cha mguuni, mara cha mgongoni, mara cha kichwani. Japo hasira zishamkamata, lakini hakuweza kufanya lolote. Ilifikia wakati alichanika baadhi ya sehemu za mwili wake, hasa mikono aliyokuwa anajaribu kukinga bakola zilizokuwa zinalenga usoni mwake. Sasa Eric alianza kupiga kelele zilizomfikia Mwalimu Sara aliyekuwa ofisini, akajikuta akiinamia meza yake na kuficha machozi yaliyoanza kumchuruzika. Eva naye akiwa anaendelea kuchimba shimo la kwanza kati ya mashimo 8 ya migomba, tena akiwa ndio kwanza amefukua kidogo tu kiasi cha utani, akasikia kelele za walimu wakimsimanga mwanafunzi sambamba na vishindo vya bakola, ikifuatiwa na sauti ya mwanafunzi kuanza kupiga kelele za maumivu ya bakola hizo. Na Eva alishawishika kwenda kutazama tukio hilo, lakini kabla hajaenda kutazama akasikia sauti ya Mwalimu Komba ikisisitiza jambo kwa huyo mwanafunzi aliyekuwa anaadhibiwa. Usiingie darasani mpaka adhabu yangu imemaliza. Pumbavu kabisa wewe. Mjinga mwenzio yupo huko nyuma anaendelea. Hapo Eva alijikuta akihisi jambo la hatari kwa mtu anayemfahamu. Wakati akianza kutafakari akahisi vishindo hafifu vya mtu vikijivuta kuelekea upande alipokuwepo yeye. Akatega macho akitazama vinakotokea vishindo, na ndio upande waliopitia wakina Amina. Naam, Eva hakuamini macho yake kwa kitu alichokiona mbele yake. Alijikuta akitemeka kwa uchungu wa huruma na hasira juu ya Mwalimu Komba ambaye alisikia sauti yake wakati wakitoa adhabu mbaya kuliko zote alizowahi kuziona katika maisha yake ya shule. Eva alijikuta akikosa nguvu kiasi cha jembe kumponyeka mikononi, maana alimwona yule mwanafunzi mgeni akiwa amechafuka kwa vumbi na damu, huku baadhi ya sehemu za mwili wake zikiwa zimejichora kwa bakora na nyingine kutengeneza vidonda kabisa. Alimwona akija pale alipokuwepo huku akichechemea na kubuluza begi lake na sauti ya kilio cha hasira kikimtoka kwa sauti ya chini. Jamani, pole Eriki, aliongea Eva akimsogelea Eriki na kuanza kumkagua majeraha. Eriki hakujibu kitu zaidi, alisikia sauti ya kuvuta kamasi za kilio huku machozi yanamtiririka mashavuni mwake. Eva aliendelea kumkagua Eriki huku akimfuta vumbi baadhi ya sehemu. Pole sana jamani. Kwa nini lakini Mwalimu Komba anafanya hivi? Aliongea Eva kwa sauti iliyojaa simanzi huku akimtazama Eric usoni, maana moyoni mwake alihisi kabisa kuwa chanzo ni yeye. Namchukia huyu mwalimu, alisema Eva kwa sauti ya chini huku bado anamtazama Eric usoni akimkagua kama aliumizwa, lakini Eva hakuona jeraha lolote usoni kwa Eric. Zaidi aliona macho yaliyojaa hasira kali sana kiasi cha kumshangaza hata Eva, lakini ghafla wakashtuka vishindo vya watu vikisikika karibu kabisa na wao. Wote waligeuza shingo zao na kuwatazama. Eva akarudi nyuma kidogo, maana alikuwa karibu sana na Eric. Pole sana Eric. Walikuwa ni wanafunzi watatu wa kidato cha pili. Eric na Eva hawakuwajua kwa majina, ila sura zao hazikuwa ngeni machoni mwao. Eric alishindwa kujibu kutokana na uchungu aliokuwa nao, ambapo uliambatana na kilio cha chini chini. Kwa kweli ilimsikitisha sana Eva ambaye alianza kutokwa na machozi ya huruma. Hapo wale wanafunzi watatu wakisaidiana na Eva kumtuliza Eric, walitumia kama nusu saa kumtuliza na Eric akatulia na kupunguza hasira. Sasa Eric, tupoze kidogo ili tuwachimbie mashimo, kwani yapo mangapi? Aliuliza yule aliyesalimia mwanzo. Yapo 8. Eva akamtazama Eric akiombea Eric akubali ili wasaidiwe. Haina noma, tugee chetu tuchimbe, aliongea yule mwanafunzi ambaye alikuwa kama ndo mkubwa wao, huku wenzake wakivua mashati meupe ya shule na kugawana vifaa vya kazi. Kwani wewe mnafanya shilingi ngapi? Aliuliza Eric kwa sauti tulivu iliyojaa mikwaruzo ya kutokana na kulia. Kwani wewe hujui? Shimo moja buku, tena huku mvua haikufika jana usiku. Ardhi ngumu, alisema yule mwanafunzi, na muda wote Eva alikuwa akimtazama Eric kwa macho ya maombi kwamba akubali kutoa hiyo fedha. Kwa hiyo shilingi 8,000? Aliuliza Eric, kisha akamtazama Eva ambaye sasa alianza kukata tamaa kwa kiasi kikubwa cha fedha kilichotamkwa. Eva, hebu fungua mfuko wa mdogo hapo kwenye begi mpatie 8,000. Aliongea Eric akimuonesha Eva begi lake la shule ambapo alikuwa amelibwaga chini. Eva aliinua lile begi na kufungua mfuko alioelekezwa, akaingiza mkono wake.
Eva akashtuka kidogo kama kuna kitu alikigusa humo ndani ya begi. Akamtazama Eric usoni, lakini Eric hakuwa anamtazama zaidi, alikuwa anajikagua majeraha. Eva akakamata kile kilichomshtua na kukitoa. Ilikuwa ni fungu la fedha lenye noti za 1000 moja zikiwa zimefungwa kwa pamoja. Eric, hizi hapa, aliongea Eva huku akimuonyesha Eric zile fedha. Mhesabie 8,000, aliongea Eric ambaye alikuwa anaendelea kujikagua pasipo kumtazama Eva. Eva akahesabu 8,000 na kumpatia yule mwanafunzi, kisha akarudisha zile zilizobakia kwenye mfuko mdogo wa begi. Jitahidini, maana tumeambiwa tusiingie darasani mpaka mashimo yaishe, aliongea Eric kwa akichukua begi kutoka kwa Eva. Usiwe na wasiwasi Eric, mpaka saa 6 yote tayari, aliongea yule jamaa huku akijiandaa kuanza kazi, na wale wenzie tayari walishaanza kuchimba. Eva alimtazama Eric ambaye alianza kujivuta kuondoka zake. Eric, unaenda wapi? Aliuliza Eva huku akichukua shati lake jeupe la shule na kumfuata Eric ambaye alisimama na kumtazama Eva. Naenda pale kwa jana, vipi unataka kuja? Aliongea Eric akimaanisha kwenye mgahawa wa Arosto. Hapo Eva aliitikia kwa kichwa akimaanisha ya kwamba anafuatana naye. Eva akachukua begi la Eric na kumsaidia kubeba, kisha safari ikaanza. Wakawacha wale wanafunzi watatu wakiwasindikiza kwa macho. Da, jamaa na bahati gani yule? Anaongea vile na yule demu? Alihoji mmoja wao wakiendelea kuwatazama wawili hao ambao walikuwa wakielekea nje ya maeneo ya shule. Mwalimu Sara alikaa sana ofisini akiugulia maumivu ya viboko aliyopigwa Eric. Alijua kabisa hasira za Mwalimu Joseph zilizochangiwa na kumwona akiwa na mwanafunzi huyo jioni ile. Sijui nimfanye nini mume huyu mshenzi, aliwaza Mwalimu Sara huku akisikia sauti za walimu wenzake wakijadili kile kitendo cha walimu hao wawili kumshambulia mwanafunzi namna ile. Mara Mwalimu Joseph akaingia ofisini mle huku akikenua meno kwa tabasamu kama vile amefanikiwa kufanya kitendo cha kishujaa ambalo lilikuwa kero kubwa sana kwa Mwalimu Sara, ambaye alichukua kitabu chake na kutoka nje ya ofisi na moja kwa moja akaelekea kwenye darasa kidato cha pili. Ukweli ni kwamba Mwalimu Sara mle darasani hakuweza kufundisha zaidi, alimteua mwanafunzi mwenye mwandiko mzuri ili awaandikie wenzie notisi, kisha yeye akatoka nje na kwenda kwa mwalimu mkuu. Wakati huo nje lilitanda wingu zito lililoonyesha kuwa kuna dalili ya kunyesha kwa mvua muda wowote. Ofisini kwa mwalimu mkuu, mara baada ya Sara kusalimia, akaeleza kitendo kibaya cha kuzalisha walichokifanya walimu hao wawili, yani Joseph na Komba, kwa mwanafunzi. Ukweli hata miliona kile kitendo, na hapa ninafanya utaratibu wa kuwaita wote wawili, aliongea mwalimu mkuu. Tena Mwalimu Sara, naomba unisaidie kuwafikishia ujumbe huu kuwa waje ofisini kwangu mara moja, aliongea mwalimu huku akisisitiza. Mwalimu Sara alitoka nje ya ofisi ya mwalimu mkuu na kuelekea ofisini kwa mwalimu wa michezo, yani Mwalimu Komba, ambako hakumkuta. Pasipo kujali manyunyu na mvua iliyoanza kudondoka, Mwalimu Sara aliingia kwenye ofisi ya walimu wote, yani staff room. Akamkuta Mwalimu Joseph akiandaa somo lake ambalo ilibidi akafundishe kipindi cha pili kwenye darasa la kidato cha 4. Yani ndio dawa ya wanafunzi wa korofi. Akileta tena ujinga atakiona, aliongea Mwalimu Joseph baada ya kumwona Mwalimu Sara akiingia mle ndani ya ofisi. Mwalimu Sara ambaye aliyasikia vizuri maneno yale akaelekea moja kwa moja kwenye meza ya mwalimu huyo ambaye alihisi ujio wa Mwalimu Sara kwake ni majibu mazuri ya viboko alivyomtandika Eric, na kwamba mwalimu huyu amekuja kukubali yaishe. Unaitwa ofisini kwa mwalimu mkuu sasa hivi, alisema Sara kwa sauti ya chini yenye kitetemeshi cha hasira, na baada ya kumfikia Mwalimu Joseph huku akipambana na harufu mbaya ya pombe kutoka mdomoni mwa mwalimu huyo, kisha akaondoka zake akimwacha Mwalimu Joseph ambaye alishtushwa na ujumbe ule, akitamani kumuuliza jambo Mwalimu Sara, lakini alijua asingejibiwa kitu cha maana. Akasimama na kumtazama Mwalimu Sara ambaye alikuwa akisoma ratiba za vipindi vya darasa vyote, ambapo yalionyesha majina ya walimu na vipindi hivyo. Na alipomaliza kusoma akatoka nje ya ofisi ambako mvua ilianza kuwa kubwa, na moja kwa moja Mwalimu Sara akaelekea darasa la kidato cha tatu. Kama ungemuona Mwalimu Sara muda huo, basi ungefahamu jinsi alivyochukizwa kwa kitendo cha wale walimu kumwadhibu namna ile mwanafunzi. Mwalimu Sara alikimbia mpaka kwenye kidato cha tatu akikwepa mvua pasipo kujali jinsi anavyoyasumbua matiti yake na makalio makubwa ambayo kila alipopiga hatua kukimbia nayo yalitikisika sana. Samahani mwalimu, na ujumbe wako hapa, aliongea Mwalimu Sara baada ya kuingia kwenye darasa hilo na kumkuta Mwalimu Komba akiwa anaendelea na kipindi. Mwalimu Komba akaacha kufundisha na kumfuata Mwalimu Sara ambaye alitoka nje ya darasa. Niambie Sara, kuna jipya? Aliuliza Mwalimu Komba kwa shauku kweli kweli. Unaitwa na mwalimu mkuu ofisini kwake. Amesema uende sasa hivi, Alisema Mwalimu Sara akiondoka zake akitembea usawa korido la darasa mpaka alipofika darasa kidato cha pili, akaingia ndani kuhakikisha kama kazi yake inaenda vizuri. Huku Mwalimu Komba akiwa ameshtushwa sana na ujumbe ule wa Mwalimu Sara, aliingia darasani na kuacha maswali 20 akitaka daftari zikusanywe mchana saa 6, akiacha maagizo ole wake mtu asiyekusanya daftari kitamkuta kilichomkuta Eric. Kisha yeye akaondoka zake kuelekea ofisini kwa mwalimu mkuu. Mwalimu Komba alimkuta Mwalimu Joseph akiwa amesimama nje ya mlango wa ofisi ya mwalimu mkuu huku akijiuliza namna ya kuingia. Ile kumuona Mwalimu Komba kidogo ilimpa moyo, maana alijua Mwalimu Komba ni mzuri wa kujitetea. Wakaunga na kuingia wote kwa pamoja. Kwanza kabisa mwalimu mkuu aliwapokea kwa sura iliyojaa simanzi kubwa sana kwa kitendo walichokifanya. Mnaweza kunieleza ni utaratibu gani mliotumia kumwadhibu yule mwanafunzi? Aliuliza mwalimu mkuu akiwakazia macho walimu wale ambao walikuwa wamesimama. Wote wakatazamana, kila mmoja akimtegea mwenzie ajibu. Nauliza tena, ni utaratibu gani mliotumia kumwadhibu yule mwanafunzi? Alirudia tena mwalimu mkuu. Mwalimu, ilitubidi kufanya vile kwani mwanafunzi alituletea kiburi na kukataa adhabu, alisema mwalimu Komba. Kwa hiyo mwanafunzi aikataa adhabu, kinachofuata na kile mlichokifanya? Aliuliza mwalimu mkuu, na wale walimu walitumia dakika nzima kujibu ile swali. Hapana mwalimu, lakini yule mwanafunzi ni jeuri sana. Kwa hakika kama ukimfahamu vizuri ungetuunga mkono kwa ile tulilofanya, alijibu mwalimu Joseph ambaye aliachia harufu ya pombe isambae mle ofisini kiasi cha mwalimu mkuu wa shule kuhisi analewa. Okay, nendeni, lakini sihitaji kuona adhabu zikitolewa kwa mtindo ule, alisema mwalimu mkuu, na walimu hawa wakatoka nje ya ofisi. Na hapo mwalimu mkuu akatoa chupa ya perfume na kupulizia mle ofisini kwake, huku nje hao walimu wawili kila mmoja akishika njia yake. Wakati mwalimu Joseph akirudi ofisini, mwalimu Komba pasipo kujali mvua iliyokuwa inanyesha akaelekea nyuma ya majengo ya shule kwa lengo la kuwalazimisha wakina Eva kuchimba shimo pamoja na mvua ile, maana alijua lazima watakuwa wamejificha kwenye kiambaza wakikwepa mvua. Mvua ilikuwa nyingi sana kuliko ile ya jana usiku. Ilionyesha baadhi ya sehemu tu za mji huu wa Songea, pembeni kidogo ya shule mita kama 300 hivi ndani ya mgahawa wa jengo moja kubwa lenye kimgahawa kidogo maarufu kama Arosto. Alionekana Suzi akiwa amesimama mbele ya meza kubwa yenye makabati ya vioo yaliyokuwa yamepambwa na vitafunwa mbalimbali vya kunywa chai, akiwatazama wafanyakazi wake watatu ambao walikuwa wanaendelea kuandaa kwa ajili ya wateja saa 4. Mara akaonekana David akitokea jikoni akiwa amebeba sinia lililojaa mapochopocho ya kumwaga kama ya jana, yaani mayai ya kukaanga, chapati, supu ya kuku, soda, zote zikiwa pea mbili. Naona mdogo ameopoa, aliongea Suzi akimwambia David. Umeona eh? Nimewacha huko ndani na kuguzana vidonda. Sijui kama vile sio viboko kwa ajili ya huyo mtoto, aliongea David, kisha wote wakacheka na David akaelekea kwenye kile chumba cha mwisho cha kwenye lile korido, na mle ndani akaingia ndani na kuwakuta Eva akiendelea kumpa huduma ya kwanza mwanafunzi mwenzie kama alivyoacha wakati anaenda kuchukua vile vyakula ambavyo aliviweka mezani, kisha akawatazama Eva na Eric. Sasa Eric, mimi nipo mgawani, wacha nikuache na shemeji ya kupatia huduma ya kwanza. Kauli hiyo iliwashtua wote wawili ambao walimtazama David mpaka anatoka nje, wakatazamana na macho yakagongana. Eva akatabasamu kidogo huku akikopesha macho yake kwa aibu, huku akiendelea kumfuta Eric ambaye alikuwa amevua shati la shule na kubaki na t-shirt nyeusi kwenye majeraha yake akitumia kitambaa na maji ya moto, huku chakula kikiwasubiri mezani. Muda wote Eric alimtazama Eva kwa jinsi alivyozawadiwa uzuri wa kila kitu. Mara mlango ukafunguliwa tena na wote waligeuza shingo zao na kumtazama aliyefungua mlango. Swali ni je, aliyefungua mlango ni nani? Lakini vipi yule mwalimu Komba baada ya kuzunguka kule nyuma na kuwakuta wanaochimba mashimo sio Eric na Eva, atachukua uamuzi gani? Lakini Sara inaonekana yuko tayari kupambana kwa ajili ya Eric juu ya uonevu unaotoka kwa walimu hao wa kiume. Je, ataweza? Majibu mengi ya maswali mengi ambayo tayari unayo mpaka sasa yatapatikana katika sehemu zijazo za simulizi hii inayoitwa Mwalimu Naye Anataka. Je, ni mwalimu yupi? Ni mwalimu Joseph anataka kwa Sara? Sidhani. Au ni mwalimu Sara anataka kwa Eric? Sijui. Au ni mwalimu Komba anataka kwa Eva? Basi majibu tutayapata ndani ya sehemu zijazo za simulizi hii iitwayo Mwalimu Naye Anataka. Nikumbushe tu kama bado huna SMix app kwenye simu yako unachelewa sana, kwa sababu tayari simulizi nyingi mpya zitaendelea kupatikana bure kabisa ndani ya SMix app mwanzo mpaka mwisho. Cha kufanya wewe kuwa na SMix app, Tembelea ndani ya SMix App kila siku kuweza kujua ni simulizi ipi mpya inayokuwa inaendelea ndani ya application ya bomba kabisa. Lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuweza kupata updates, yani kupata taarifa ya ni simulizi ipi inaendelea wapi. Mimi Director Owen, mtunzi ni Edgar Mbogo. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4.